Jumapili hii Mbwana Ali Samatta, kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania, anashuka dimbani akiwa na timu yake Aston Villa kucheza mchezo wa fainali ya kombe la Carabao, mchezo ambao utaenda kuwakutanisha na Manchester City na unachezwa Jumapili hii majira ya saa 1:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Sasa unafahamu huu ni mchezo ambao Aston Villa wameweza kufuzu baada ya kuiondoa Leicester City kwa kichapo cha bao 3-2. Kwenye mchezo wa kwanza unafahamu walitoka 1-1, na mchezo wa pili wa marudiano Aston Villa alishinda goli 2-1. Mchezo ambao Samatta alishiriki na huu ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza baada ya kujiunga Aston Villa, au sio? And by the way, Samatta ameweza kufanyiwa mahojiano na The Guardian kuhusiana na hamu alionayo kushiriki katika fainali hizi, na yeye amesema tu kwamba ana hamu kubwa ya kuandika historia kwenye uwanja wa Wembley huko London kupitia fainali hizi ambazo zinawakutanisha na Manchester City. Na kama hiyo haitoshi, ameweka wazi kwamba ameweza kuwalipia ama kuwasafirisha ndugu zake 10 pamoja na wanafamilia ambao wataenda kumshuhudia live wakicheza kwenye mchezo huu wa fainali. So ni kama amewakatia tickets hawa ndugu zake pamoja na wanafamilia wengine 10 ambao wataweza kushuhudia live Samatta akikipiga akiwa na Aston Villa mbele ya Manchester City. Unafahamu hili ni jambo ambalo linamfanya Samatta kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kucheza kwenye uwanja wa Wembley ambao una heshima kubwa sana nchini Uingereza. Lakini kama haitoshi, Samatta anakuwa mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kushiriki katika kombe hili la Carabao. So hizi ni record ambazo Samatta anazidi kuziweka, and of course kama Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia kutokana na kwamba ni Mtanzania mwenzetu anacheza na anayewakilisha Tanzania. So naamini kwamba macho ya Watanzania wengi leo hii yatakuwepo huko Uingereza kushuhudia nini ambacho kitatokea, kama ni je Aston Villa wataweza kufanikiwa kutoa kombe hili mbele ya Manchester City. Hilo ni jambo ambalo Watanzania wengi tunaliomba. Na page ya Aston Villa Instagram imeweza kuweka picha ya Samatta, alafu wakanukuu baadhi ya maneno ambayo wameongea kabla ya mchezo huu, ambapo wamesema kwamba I have never played there. This time I'm going to be on the pitch, maybe playing the game and it's final. Kwa maana ya kwamba sijawahi kucheza kwenye huo uwanja, lakini leo nitakuwepo na ni finali. So unaona kabisa haya ni maneno ya Samatta, lakini ndani yake yana kila dalili ya kwamba anataka kuandika historia. Kama unavyofahamu, Watanzania wengi sana wamechangamka mtandaoni, wameweza kupita kwenye hii post na kumtakia kila la heri Samatta. Huyu mmoja kaandika, leo chezeni serious game, msicheze mlega mlega kama mmelewa pombe. Beki wakabe kwa akili, pia wachezaji kwa tahadhari, pia msiwe wachoyo wa pasi za mwisho. Samatta ni mzuri sana kwa hizo pasi. Mwingine kaandika, I'm on my way to Wembley Stadium, niko Ubungo nao. Unaona huyu katania kwamba yuko Ubungo anaenda Wembley. It's not serious, au sio? Mwingine akaandika, our very own Samatta, he's gonna lift up the cup, akionyesha kwamba Samatta ataweza kunyanyua hili kombe. Mwingine akaandika, bongo watu wana sound jamani, Samatta kashawapiga sound wazungu, eti hajawahi cheza Wembley, kwa hiyo ndo kwa mara ya kwanza na atafunga kama Anfield. Unaona eh? So by the way tunafahamu kwamba Samatta hajawahi kucheza, ndo ukweli ulivyo, unaelewa eh? Mwingine akaandika kwamba bongo tuko nyuma yako Samatta, kapambane mzee wetu, tunakutakia kila laheri. Huyu mwingine akaandika, hata mkifungwa bora tumuone tu Samatta, Tanzania ni Samatta kwanza. Mwingine akaandika kwamba Samatta mwambie Guardiola akupe koti lake, we mpe jezi. Haya Samatta, okay sawa, nadhani yameshaeleweka, kwisha kazi Samatta. Mwingine akaandika, Captain Diego haina kufeli, tuko nyuma yako na Mwenyezi Mungu akuwekee kila laheri. Mwingine akaandika, shamba limeshapata mlimaji, Samatta nenda kalime tuwakilishe vyema. Go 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 Samatta, tunakutegemea sana, wewe ndo Tanzania. Mwingine akaandika kwamba haina kufail Captain Diego, tuko nyuma yako leo kaka, inabidi ukiwashe kuliko ilivyo mazoea. Mwingine akaandika sawa, ila mwambieni Grealish aache uchoyo wa pasi. Naona ndo malalamiko yale yale ambayo amekuwa akipewa mchezaji huyu mwenzake na Samatta wa Aston Villa, Grealish, kwamba anamnyima Mbwana Ali Samatta pass. Unaona ni malalamiko ya mashabiki by the way. Mwingine ameandika kwamba please Samatta, make us proud, we believe in you, tunaamini hata leo unaweza ukawapa Aston Villa heshima. Mwingine akaandika kwamba ninachomkubali Samatta huaga akosei kwenye kufunga timu kubwa, aliwafunga Liverpool na leo anaenda kuwafunga tena Manchester City, alafu pale nyuma yule beki anapiga kufuli goli alirudi. Unaona eh? Mwingine akaandika kwamba mashambulizi tupeni katikati, acheni uzembe, fanyeni kazi kweli, tunamtegemea sana Samatta, jaribuni kumpa nafasi ya kutosha, mpeni nafasi, atawaonesha maajabu. Mwingine akaandika nenda Samatta kafanye yako, dunia itambue, dua zetu zote zipo kwako, go and your responsibility ni kufunga tu, surprise the world, we pray for you. Mwingine akaandika it's my time supporting Villa's final from Tanzania. Mwingine akaandika kwamba na ole wenu kijana wenu aingie kipindi cha pili.
Hatutawaelewa kabisa. Unaona? Kuna mashabiki wengine tena ndio hivyo, wanashindwa ku control hizi pressure zao, wanaandika vitu tofauti mtandaoni. Mwingine akaandika, SAMATTA tunataka magoli, shinda kwa sababu jina lako ni Samagoli, so tuoneshe unyama wako. Mwingine akaandika, leo natumaini kwamba utatunyanyua Watanzania wote kwenye viti na kutakia kila laheri. Kwa hivyo hizo ni dua za baadhi ya Watanzania kuelekea kwenye mchezo huu ambao Mbwana Ally SAMATTA, captain kutoka Tanzania, atakuwa na klabu yake ya Aston Villa kushiriki katika fainali ya kombe la Carabao. Wana mtazamo gani? Kipi unatamani kitokee leo? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.